Hatari. Shemeji yetu kapokea nini? Aziz Ki ametoa zawadi kwa dada yetu, Happy Valentine Day, chukua. Na sisi tumesema wewe ni shemeji yetu, ndoa inakuja. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepewa taarifa. Taarifa nimepata, nitakuwepo na mwaliko nishakula. Mtu kala chuma sita hapo, chuma sita. Hey, yeye mnasemaje?
Wanasema uwezo wa Djigui Diarra umepungua baada ya kuruhusu magoli kutoka na clean sheet.
Shida ni moja, wale wasiojua mpira hawaamini katika kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa nini usimpongeze mchezaji aliyefunga goli? Kwa sababu alipata chance akaitumia. Kwa nini usimpongeze? Haya, amefunga goli ngapi? Moja. Kwani Diarra nani asiruhusu goli? Eh? Kwani wakwao hawajaruhusu goli?
Si mlisema screen protector Djigui Diarra?
Djigui Diarra ni screen protector. Tukiwa tunasema hivyo haimaanishi kwamba hafungi jamani. Diarra ni golikipa bora. Na subirini mpaka kufikia mwisho wa msimu wa ligi ndo mtakuja kujaji. Eh? Ni nani golikipa bora? Kwa sasa hivi yeye kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kwa nini hamzungumzi kwamba Aziz Ki amefunga penati mbili? Na huku mwanzo mlisema Aziz Ki amekosa penati kwa sababu ya kuwa na Mobeto, kwamba penati zina wenyewe. Tunawaambia Dar es Salaam Young Africans kuna utaratibu, mpiga penati ni mpiga penati, mfunga magoli ni mfunga magoli. Na tunaomba TFF na bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi, tunahitaji watakapokuwa mchezo wa tarehe 8 watuletee hapa tarehe 8 na Simba. Tunamtaka Simba hapa, hatumtaki Simba Benjamin Mkapa. Wekeni hata kiingilio 40,000. Tunamtaka Simba hapa. Huu uwanja uko safi na salama. Huu uwanja gusa achia, atakula nyingi Simba. Nampiga goli 8 hapa hapa hapa, nampiga goli 8 na ubovu wake. Gusa achia, jiweke mwenyewe.
Twende Achia.
Gusa achia, jiweke. Watulia kwanza wewe, watulia. Gusa achia, jiweke mwenyewe.
Ndio. Na huo huo Kizinga, Simba Sports bado hajacheza. Umekaa kama status leo.
Sio status, sema profile. Yeye anacheza lini?
Tarehe 19.
Anacheza?
Tarehe 19.
Atajijua mwenyewe. Mimi nimekaa hapo, siondoki. Sitoki. Fanyeni mnavyojua, sitoki. Hey, nimekaa kileleni sitoki. Na sasa hivi kuna baridi. Si ndio mtindo wetu tunaosema? Sasa hivi kuna baridi. Kila mmoja achanganyikiwe kivyake. Hey, anzeni kuhangaika namna mlivyohangaika mchezo uliopita kutuhangaikia sisi. Wewe hujasikia asubuhi amekamatwa watu hapa? Wanataka kufanya mambo yao hapa.
Nipe kodi.
Ah, ndio nakwambia sasa. Kamatwa asubuhi hapa. Wanakuja kuanga mechi sio, wanahangaika hao. Tulieni, tulishakubaliana. Nyinyi Simba mpo kwenye kujenga timu. Yanga sisi tulishaijenga, mtachukua mwakani. Acheni tamaa. Tamaa zitakufikisheni pabaya. Dar es Salaam Young Africans, mtu kala chuma sita. Walishawahi kushinda sita hapa? Walishawahi kupata goli sita? Hawajawahi kupata goli sita kiwanja hichi. Eh?
Bado bado bado.
Hawajawahi kupata goli sita katika kiwanja hichi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Unaweza ukaona namna ambavyo mpira ulikuwa unaenda safi.
Na
Eh? Ametoka Daktari Aucho pale katikati, hakuna dhambi. Unamuona Sure Boy.
hakika hakika.
Sure Boy anavyolitembeza mpira pale. Umeweza kuona kandanda safi hapo. Wewe huja enjoy, hujafurahi kwa pira lilivyopigwa hapo. Nawaambia wana Yanga, popote pale ulipo, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa mno. Usijitokeze hadharani ukaanza kulaumu. Kuna mtu ameonekana kilaumu mechi ya JKT. Kwa nini usiwapongeze JKT kwa ubora, kwa namna ambavyo walikuja, kwa namna ambavyo walijiandaa, wakijua Dar es Salaam Young Africans iko vipi? Huwezi kuwapongeza katika hilo? Wapongeze. Yes. Kwa hiyo timu ipo. Wewe ambaye unakata tamaa usikate tamaa.
Umesema JKT walikuwa bora, kwa hiyo KMC walikuwa dhaifu siku ya mpaka wamefunga goli 6.
Nakwambia hivi, katika uwanja huu kila atakayekuwa anakuja kikombe cha gusa achia, twende kwao watakinywa. Umenielewa? Huyo hapa KMC katoka kumfunga nani? Eh? KMC katoka kumfunga nani?
Singida Black Star.
Singida Black Star mdogo yule. Eh? Singida Black Star mdogo. Ndani yumo Soa. Soa Yanga yumo ndani mule. Eh? Wewe wapi? Wanamfunga, lakini wanakuja kukutana na baba lao, baba wa nchi hii. Eh? Wanachezea goli sita. Na tunawaambia hapa hapa tunataka kila anayekuja hapa hapa. Mechi yetu hapa hapa tuwanyonyoe. Eh? Tuwanyonyoe. Simba tunawaambia acheni kuhangaika na Yanga, tunawajua. Wale wote mnaohangaika na sisi tunawajua.
Wakina nani hao?
Ukigusa, ukiweka mguu na sisi tunaweka mguu.
Wakina nani hao?
Wakina Mandala tunao, tunawajua. Mandala hawezi kuingia uwanjani hapa sasa hivi. Na tunawaambia, naomba nifikishe ujumbe huu. Wote tunaomba mfikishe taarifa hizi.
Jamani, sisi tupo katika kujenga amani ya shabiki. Tumelalamika, tumepiga kelele sana. Shabiki analindwa, shabiki hapigwi. Kuna kitendo kimetokea juzi kwenye mechi ya Simba. Shabiki wa Yanga ameondolewa na kina Mzaramo. Taarifa tunayo. Na hii taarifa imeshafika mpaka kwa Kamanda Muliro. Taarifa ya shabiki wa Dar es Salaam Africans kuondolewa jukwani pale na wakina Mzaramo imeshafika. Shabiki analindwa, alitoa shilingi 10,000 yake, akakata, akatoa kiingilio, akaingia. 10,000 ile ilikwenda wapi? Imekwenda kwenye mfuko wa Simba. We nani unataka kumuondoa shabiki kwa sababu tu amevaa jezi ya Dar es Salaam Africans? Tuache hilo. Tunakuja na utaratibu mpya. Hatutamvumilia yoyote atakayefanya vitendo kama hivyo. Nchi ya amani, we nani unataka kutuharibia nchi yetu? Tuko makini. Tulieni. Yeah. Ndio hivyo.
Kupiga. Kama mliona katika kamera, mimi nilipiga makofi kwa goli ambalo kijana ameenda kupiga, sawa? Kumfunga Diarra ni sawa sana kwamba unaenda kumfunga golikipa ambaye Afrika hii ni namba 2, namba 3, huwezi kumtoa hapo. Kwa hiyo mchezaji anapomfunga Diarra, sisi kama mashabiki wa Yanga tunapiga makofi kwa sababu anakuwa ametumia akili ya hali ya juu. Yaani ile ball blind mtu ameitumia na anajua kabisa Diarra nimpelekee sehemu gani mpira. Kwa hiyo kijana tulimpigia makofi kwa sababu ameenda kumfunga golikipa namba 3 kwa ubora Afrika. Kwa nini tusimpigie makofi? Amefanya kazi kubwa, lazima tumpongeze. Kumfunga Diarra kaka ni sawa sana kukutana na mdomo wa Simba alafu unasema unamkimbia. Unamkimbiaje wewe Simba?
Ndio huo
So Simba hiyo unaoisema wewe, namzungumzia Simba mnyama ambaye yuko porini, umekutana naye pap, alafu unasema unamkimbia, unaanzaje kumkimbia Simba?
Pimpin Kamara ana clean sheet 14.
Kwa hiyo nikwambia kitu kimoja, hivi vitu vinapanda baadaye vinafanya nini? Vinashuka. Mimi naamini kabisa Diarra anaenda kufanya vitu vikubwa sana. Diarra huyu ndani ya soka la Afrika ameshawahi kuwa mchezaji bora, golikipa bora zaidi ya mara 3. Sawa? Kwa hiyo ikifikia sehemu wengine wakiongoza sio kosa. Umeelewa vizuri? Sio kosa kwenye soka. Mimi ninachosema tunahitaji ubingwa wa NBC. Mafanikio ya mtu mmoja mmoja, mafanikio ya mtu binafsi binafsi. Yaani kwamba Diarra achukue hiki, Pacome achukue hiki, sijui nani achukue hiki. Hiyo inatokana na jitihada za mtu mwenyewe. Lakini sisi tunachokitaka CRDB ije Jangwani, NBC ije wapi? Jangwani. Hayo mambo mengine ya mtu mmoja mmoja ni yeye mwenyewe binafsi na namna wanapojipanga wachezaji. Lakini sisi tuseme kitu kimoja, tunahitaji NBC na CRDB. Hayo mambo ya Diarra kuchukua clean sheet, sijui nani kachukua beki bora, sijui nani kachukua nini, sisi binafsi tunaangalia kwanza makombe mengine yafuate.
Namna ambavyo unavyotazama.
Kupiga. Kama mliona katika kamera, mimi nilipiga makofi kwa goli ambalo kijana ameenda kupiga, sawa? Kumfunga Diarra ni sawa sana kwamba unaenda kumfunga golikipa ambaye Afrika hii ni namba 2, namba 3, huwezi kumtoa hapo. Kwa hiyo mchezaji anapomfunga Diarra, sisi kama mashabiki wa Yanga tunapiga makofi kwa sababu anakuwa ametumia akili ya hali ya juu. Yaani ile ball blind mtu ameitumia na anajua kabisa Diarra nimpelekee sehemu gani mpira. Kwa hiyo kijana tulimpigia makofi kwa sababu ameenda kumfunga golikipa namba 3 kwa ubora Afrika. Kwa nini tusimpigie makofi? Amefanya kazi kubwa, lazima tumpongeze. Kumfunga Diarra kaka ni sawa sana kukutana na mdomo wa Simba alafu unasema unamkimbia. Unamkimbiaje wewe Simba?
Ndio huo.
So Simba.